CEO wa kampuni ya Meta Mark Zuckerberg mapema siku ya jana ametangaza kuleta mfumo utakaoruhusu watumiaji wa mitandao ya kijamii iliyo chini ya kampuni hiyo kurekebisha maudhui yanayowekwa na watumiaji wengine.
Hatua hii inakuja wakati nchi ya Tanzania ikiwa inakabiliana na suala la ongezeko la maudhui yasiyofaa yanayosambazwa mtandaoni yakionyesha baadhi ya mambo yanayokiuka maadili na kutokuzingatia weledi. Taarifa yake Rukia Mohamed imeangazia uamuzi huu wa kampuni ya Meta katika majukwaa yake unaotoa nafasi zaidi kwa watengenezaji wa maudhui. Rukia huyu hapa.
Mkurugenzi mtendaji wa Meta Mark Zuckerberg ametangaza kwamba kampuni yake itaacha kutumia huduma za uhakiki wa ukweli zinazotolewa na wahusika watatu kwenye majukwaa ya Facebook na Instagram nchini Marekani. Kupitia kurasa yake binafsi katika mtandao wa Instagram jana tarehe 7 Januari 2025, alieleza kuwa uamuzi huo unalenga kukuza uhuru wa kujielezea huku akibadilisha mfumo wa sasa wa uhakiki wa ukweli kwa kutumia mfumo wa Community Notes kama ule unaotumika katika mtandao wa X, zamani Twitter. Mfumo huo unatoa fursa kwa watumiaji wa majukwaa hayo kutoa maoni na kuongeza muktadha kwenye machapisho. Zuckerberg ameeleza kuwa hatua hiyo inalenga kupunguza matatizo yanayosababishwa na utekelezaji wa sera za uhakiki wa ukweli ambao baadhi ya watumiaji walihisi kuwa ulikuwa umepunguzwa kwa mfumo wa zamani. Hata hivyo, hatua hii imezua mjadala mkubwa, huku baadhi ya wachambuzi wakionya kuwa inaweza kuongeza kusambaa kwa habari potofu na hotuba za chuki. Meta imesisitiza kuwa licha ya kuachana na huduma za uhakiki wa kweli, kampuni itaendelea kufuatilia na kuchukua hatua dhidi ya maudhui yanayohusiana na dawa za kulevya, ugaidi na unyonyaji wa watoto. Kwa sasa mabadiliko haya yanatarajiwa kuelekezwa nchini Marekani pekee, lakini kuna uwezekano wa kupanuliwa kwa nchi nyingine siku za usoni. Mbali na tangazo hilo, Zuckerberg amezua mjadala mwingine mtandaoni baada ya kuonekana akiwa amevaa saa ya kifahari aina ya Greubel Forsey Handmade One yenye thamani ya dola za Kimarekani 900,000. Wengine walipongeza uchaguzi wake wa mavazi, huku wengine wakihoji ujumbe aliokuwa akiutuma kwa umma kwa kuchagua kuvaa bidhaa za kifahari katika hafla hiyo. Wakati huo huo, mashirika ya kutetea haki za kidijitali yanaendelea kufuatilia mabadiliko haya huku yakitoa wito kwa Meta kuhakikisha kuwa mfumo wa Community Notes unakuwa wa uwazi na wa kuaminika ili kulinda watumiaji dhidi ya habari potofu. Je, uamuzi huu wa Meta ni hatua ya mbele katika kukuza uhuru wa kujielezea au ni kurudi nyuma katika kupambana dhidi ya habari potofu? Rukia Mohamed, Kasri la Kikeke, Crown Media, Dar es Salaam.
Sma, karibu. Heri ya mwaka mpya.
Nashukuru Mungu na wewe pia.
Asante sana, tumevuka salama. Ni mara yako ya kwanza kuja Crown?
Hapana, mimi hapa nyumbani.
Mwaka mpya.
Hapa ni kwa mwaka huu lakini.
Kwa mwaka huu, kwa kalenda kupinduka. Maana mimi sijamwishi mtu yote mwaka mpya. Mimi kwangu mimi ni kama kalenda imebadilika tu. Yes.
Aha, karibu sana Sma.
Asante.
Tuanzie kwa Mark. Nimeona maoni mchanganyiko mtandaoni kupitia uamuzi huu wa kwamba watumiaji wanaweza sasa kuhakiki maudhui ya watu wengine, labda kuyaripoti na kufanya vitu kama hivyo. Wengine wanasema hatua hii itakuwa nzuri, wengine wanasema hatua hii itakuwa na kuoneana. Kwako wewe kama mtaalamu, unapata hisia gani? Nataka kusikia upande wa hasi na chanya.
Sasa kwa mtu kama mimi ambao huwaga na chimba naingia ndani zaidi na naangaliaga perspective tofauti, hii issue imekaa tofauti sana. It's not purely, sio maalum kutokana na fact checking. Kwanza unatakiwa uelewe kwamba amefanya maamuzi haya wiki mbili kabla Trump kuingia madarakani. Na ikumbuke miaka 4 iliyopita Facebook ilimfungia Trump, ikamtoa kabisa Trump kwenye nani? Kwenye Facebook na mitandao na social media zao. Ndio maana mpaka akaenda kaanzisha ile ya kwake Truth Media. Alafu Trump kwenye kampeni yake alishamtishia Zuckerberg kwamba naweza nikakutia ndani maishani. Umeona eh? Kwa hiyo it's not purely kwa sababu ya fact checking. Alafu mimi siamini kwamba wameondoa fact checking kwa sababu kutokana na sources zangu mimi nafahamiana na mtu ambaye, na nimeongea naye actually leo nilivyopigiwa simu na producer nikaongea naye, yuko South Africa kuhakiki. Anasema kwanza Meta hawajai kufanya fact checking wao.
Huwa wana outsource.
Kabisa.
Na currently niliongea naye, yeye ndo huwa anadeal na hii mikataba, yuko South Africa. Anasema wana mkataba wa miaka 5 na Facebook currently. Facebook, Meta wanadeal na TikTok, kuna wengine kwa ajili ya fact checking. Kwa hiyo nje huku imetengenezwa kama vile ni fact check, kama wamejitoa. Kwa hiyo ukija unatakiwa uangalie kwa nini, the whys. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wanahofia kwamba Trump anakuja, unaambia usiyempenda kaja, yule ambaye ulimfungia na kumtishia na kumtoa kwenye media na vitu kama hivyo, alafu ana power.
Sasa ana power.
Ila kuna katika yote aliyoyasema kitu kimoja cha msingi sana, amesema these fact checkers were very biased, which is very true.
Kabisa.
Yani imeumiza watu wengi sana, ikiwepo mimi binafsi na wengine.
Wengi yao. Nilikuwa nasoma jana actually kuna ripoti nilikuwa naihakiki na ni kuhusiana na usimamizi wa maudhui, hawa wasimamizi wa lugha ya Kiswahili.
Yes.
Moja ya comment nyingi ambazo zilitolewa ni kwamba wanaoajiriwa wengi kusimamia haya maudhui ni wa Kenya na lahaja yao na sisi ni tofauti kabisa.
Kabisa.
Very true.
Kwa hiyo kuna maudhui mengi yalikuwa yanaondolewa na hayakutakiwa kuondolewa, na kuna mengine yalikuwa yanabakizwa na yanatakiwa kuondolewa. Kwa hiyo sasa linavyokuja hili swala kwamba sisi wenyewe ndio tuhakiki taarifa na nini, kidogo unapata mkanganyiko, na hapo umenifungua zaidi kwamba kumbe kuna kamchezo.
Na actually hapo umeongelea kwenye engo moja ya watu ambao wanafanya uhakiki hawaelewi terminology zetu.
Kabisa.
Sawa, kwa sababu sisi tuna lugha za kwetu tunazotumia mtaani ambazo sio rasmi, ambazo zina maana kadhaa.
Kabisa.
Several times tumeshawahi kuona BASATA inamfungia msanii kwa sababu ya neno ambalo wao wamelitafsiri, lakini ukiingia kwenye kamusi ni neno salama.
Jana tulikuwa na Fido Mgaigai hapa, wimbo wake umefungiwa kwa sababu ya neno ugaigai.
Ehe, unaona sasa. Kwa hiyo kuna usemi unasema I'm only responsible for what I say. I'm not responsible for how you understand.
Yeah.
Mimi nawajibika kwa ninachokisema, sio unachokifahamu. Hiyo ni upande mmoja. Lakini upande wa pili, unajua hawa watu wako very smart. Wamekuwa wanaibadilisha badilisha. Zamani sasa hivi sinaitwa fact checking. Before ilikuwa inaitwa censorship.
Yeah.
Before that ilikuwa kulikuwa kuna jina fulani ambalo walikuwa wanalitumia ambalo lilikuwa linaitwa ngoja ni check, moderation. Kwa hiyo wanazibadilisha badilisha. Baada ya Elon Musk kuichukua Twitter, kukaja yani akaachia mambo, ikaja kuonekana kwamba FBI na CIA walikuwa wanafanya censorship especially kipindi cha COVID, kuwazuia watu ambao ni wataalamu na ni wataalamu wa medicine na dawa kusema kwamba let's say vaccine ina matatizo fulani, hii COVID iko hivi, practice mnazozitumia sio sahihi, haina mask. Na kulikuwa kuna hearing kulikuwa, sijui tunasemaje kwa Kiswahili, kulikuwa kuna session katika Congress ya Marekani na mmoja wa senators akawa anamkaanga kiongozi wa Twitter, anamwambia wewe umesoma medicine? Hapana. Una ujuzi wote wa medicine? Unatoa wapi mamlaka ya kumzuia dokta ambaye amekuwa proven, amesoma na anasema vitu kitaalamu, alafu unamzuia? Jamaa anabaki kimya. Kwa hiyo upande mwingine kwamba hivi vyombo sometimes vinatumika
Mamlaka hizi.
na mamlaka, lakini pia zinatumika na big corporations. Umeona? Mimi katika watu wa mwanzo kabisa kuongelea kuhusu COVID na kuipinga na kusema hii ni janga ambalo limetengenezwa na hizi chanjo ambazo zinatengenezwa zina madhara, yani mwanzo mwanzo kabisa. Nilikuwa mmoja wapo, lakini sasa hivi ndio imekuja kuprove. Mmoja wa watu ambao wamepush sana hii ni Bill Gates. Bill Gates alifungiwa kuingia India kwa miaka zaidi ya 4 kwa sababu alisababisha kupooza watoto zaidi ya 500,000. Umeona? Lakini huyo ndo alikuwa anapush na ameshtakiwa katika nchi nyingine. Pfizer na Moderna currently ziko zinashtakiwa katika nchi ya Marekani kwamba zimesababisha madhara na walijua kwamba nani yao ilikuwa na madhara, lakini kipindi kile ilikuwa mtu kiongea wana our fact checkers hawa wanakuminya, either wanafuta account au wanakuweka kama mwongo na matatizo mengi.
Na kulikuwa na mambo mengi kipindi kile kwamba kwenye COVID fake news zimeongezeka, disinformation zimeongezeka.
Yes. Yes. So upande mmoja na yeye uzuri ni kwamba kayatamka yeye mwenyewe Mark Zuckerberg kwamba our fact checkers were biased.
Yeah.
Umeona? Lakini ukiangalia sasa inabidi uangalie kwa engo tofauti. Yeye anaifanya kibiashara kwa sababu anahofia kwamba mwamba akiingia madarakani na ashaongea verbally kwamba nitakutia ndani, ishaonekana na yeye Mark Zuckerberg ashaye kupelekwa kwenye Senate hearing, ikawa proven kwamba akawa anahojiwa kwamba kwa nini kwanza mnaminya watu, cha pili Kwa nini mna swala la privacy? Mimi nashangaa sana mtu akiamini kwamba ana privacy vitu vya mtandaoni. Kwa hiyo wanachukua zile information alafu wanaenda wanauza. Moja ya biashara kubwa sana ya these major corporations, Microsoft Factories, ni data.
Ni data.
Kwa sababu wewe, na hii nishai prove, kaa hapa ongea kwenye simu yako, da mwanangu nataka kusafiri, nafikiria kwenda Dubai, sijui hujakaa dakika 2 matangazo.
Shangaa matangazo ya ndege.
Yes, siku hizi kwa sababu hata ukiwa una install application wanakuomba ruhusa kwamba tusikie, unaruhusu mic zako tusikie kila unachokisema, na unaruhusu kila kitu unachokiandika mtandaoni tukichukue.
Yes. Yes.
Na ukisema wasisikie manake na wewe hauwezi kutumia hiyo application.
Huwezi
Kwa hiyo automatically uta
Exactly. Yani hiyo ni zuga yani.
Sma, moja ya kitu ambacho Mark amesema ni kwamba uhuru wa kujieleza urudi.
Yes.
urudi, yeah.
Kwamba sasa ni kama tulikuwa tunaminywa kutokana na hawa wasimamizi kuwa biased.
Exactly.
Ni kweli uhuru huu utarudi na athari zipi labda?
Yes. Hapana, mimi siamini kwamba utarudi kama nilivyokuambia, kutokana na facts ambazo nimezipata directly kwa mtu ambaye nimeongea naye leo kwamba wana mkataba wa miaka 5, they are going on with the fact checking, sawa? Na hizo nani ziko kama 4 hapa Afrika ambazo zinafanya hizi shughuli. Kwa hiyo wao, unajua these people are very smart. Yani anageuza, yani Crown anaweza akatoa O ikabakia CROW, amebadilisha, yani washabadilisha game yani. Kwa hiyo watakuja kwa mfumo tofauti. Hiyo nayokuambia anaongea naye wana mkataba miaka 5, so they are ongoing as we are speaking. Ila watakuja kwa njia tofauti, alafu wanajua kwamba Trump ameingia, lazima watawatingisha wabaya wake, kwa sababu mmoja wa wabaya wake ni Meta, walimfungia, umeona, and the rest.
Sma, hapo hapo unachokizungumza hiko, uone pia ni miongoni mwa influence ambayo anayo Elon Musk, kwa sababu Elon Musk yupo kwenye serikali ya Trump.
Of course, of course.
Na Elon Musk amekuwa ni mtu mkubwa akihimiza uhuru wa kujieleza mtandaoni, community notes alizileta yeye baada ya kuinunua Twitter.
Yes. Yes.
Huoni kwamba pia kuna push inatoka kwake?
Yes, kuna push unajua actually Zuckerberg tayari ameshatoa $1 million kwa sababu ya inauguration ceremony ya Trump. So it tells you a lot kwamba ameshachangia dola milioni 1 kwa ajili ya tamasha la Trump la kuapishwa.
Kuapishwa.
Sawa? Kwa sababu at the end of the day, ngoja nikwambie, wale top top ambao wako juu, they don't care, it's all about business. Hawakujali, they are not emotional. Hawajali unaumia vipi, una nani. Ikitokea lawsuit watachukua, wataisettle, they have billions of dollars, wataisettle. Kwa hiyo wao kwa wao ni biashara. Musk played a very smart move. Amejiposition, yani sasa unaona upande mmoja mpinzani wake ni nani? Zuckerberg anaanza kukaa sawa, lakini upande wa pili mpinzani wake nani? Jeff Bezos. Upande wa rockets na ya kwake inaitwa Blue Origin. Tayari na yeye kashaona kwamba mwamba ambaye ana X au ana SpaceX ile ya Musk na mimi nikikaa nitakosa hizi dili. Kwa hiyo kashaanza kukaa sawa na Trump. So it's all about business.
Tumtazame huyu sasa mtumiaji ambaye ndo anapokea sasa hizi sheria. Manake uwe unataka ama uwe hutaki, atakwambia sasa tumebadilisha, huu ndio mwelekeo wetu.
Exactly, yeah.
Watengeneza maudhui wa mtandaoni wataathirika vipi na uamuzi huu wa Mark?
Okay. Kwa kiasi kikubwa kulikuwa kuna a lot of bias kwa kiasi kikubwa, lakini sio 100%. Kweli kulikuwa kuna maudhui ya uongo na kuna vitu ambavyo currently generation ambayo tupo, it's very serious. Nishawahi kutengeneza makala kadhaa ya mwanzo kabisa kuhusiana na AI, na recently kuna dogo alikuwa na miaka 14 kaingia akawa na chat na mpenzi wake, wamechati nini, amefall sana na in love, yani pisi iko vizuri nini, imempanga, hawajawahi kukutana live mpaka ikafikia kipindi ikamwambia, bana sikiza, ukitaka kuonana na mimi inabidi ujiue. Imeenda kampush kampua mpaka dogo kajiua. Kumbe alikuwa na chat na AI. Umeona? Sasa mama yake ameshtaki hiyo kampuni ya AI, lakini ameshtaki na haya makampuni mengine ambayo ndo wanafanya distribution za hizo application. So tuko katika zama ambazo ni very dangerous za AI. Nishai kusema sasa hivi ukitumiwa picha Sma bana kageuka sio akafanya tukio fulani au mtu fulani kafanya tukio fulani, usiliamini, kwa sababu kuna AI zinaweza zikamimic sauti, zinaweza zikamimic movement. Kuna matapeli sasa hivi wanatumia sana AI kutapeli watu. Anachukua sauti yangu anaiclone, alafu anaitumia kuwasiliana na mtu ambaye ananifahamu. Kwa hiyo ni zama ambazo ziko very dangerous. Kwa hiyo nadhani kwa sisi tujiangalie sasa sisi katika nchi yetu, sheria inatakiwa iwepo kwamba of course sheria ipo, lakini pia elimu yake ni ndogo, lakini iwe more strict kwamba kwa sababu kuna misinformation, lakini ukiacha misinformation kuna disinformation. Ni vitu vile tofauti ambazo Smart people, especially matapeli, wanajua kuchezea.
Tofauti.
Umeona? Ndio maana unajua kuna kitu kimoja nilikuwa sijui. Matapeli ushawahi kuona uwaga hawaogopi kwa sababu kesi ya madai haufungwi. Umeona eh? So they know that. Kwa hiyo ukikuta mtu ambaye ni mjanja anajua loopholes za sheria, especially za mitandaoni, anaweza akafanya vitu ambavyo vikasababisha madhara. Kama kila siku tunasikia watu wanatapeliwa kwa simu, mimi sijui ni sijui tumekosea kutuma pesa na vitu kama hivyo na hivyo. Sheria zipo, wamejitahidi, lakini for how long? Hii imekuwa inaendelea kwa muda mrefu. So nadhani it's about time wafanye sheria nchi zetu.
Sma, uamuzi wa Mark umekuja wakati pia ambapo Waziri Gwajima ametoa onyo naye kupitia wizara yake kwamba watengeneza maudhui wazingatie maadili ya jamii, wasitweze utu wa watu na vitu kama hivyo.
Yes. Yes.
Hivi vitu vyote vimekuja kwa wakati mmoja, huku unapewa uhuru, huku unapewa onyo. Inakuwaje hapa?
Hivi vitu ni tools, ni vyenzo, ni kama kisu. Unaweza kaamua ukakatia chipsi, viazi, nyanya, lakini unaweza ukaitumia kumdhuru mtu au hata kujidhuru wewe mwenyewe. Kwa hiyo social media pamoja na internet imeleta mabadiliko makubwa sana. Kuna watu ambao wameweza kujipatia kipato kwa kutokana na online hizi.
Mitandao tu.
Yes, mitandao. Mtu anauza nguo online. Mimi najua watu wengi ambao sasa hivi wanaishi, wanapanga, wanakula, maisha yao yanaenda kwa sababu ya online.
Yeah.
Na kuna watu wanatengeneza maudhui, ma comedians sasa hivi wameibuka all over and they're making a lot of money.
Kabisa.
Umeona, kwa sababu ya mitandao. Lakini kuna watu wanatumia hiyo mitandao kupotosha watu. Iwe ni kwenye siasa, iwe ni kwenye afya, iwe ni kwenye utasikia jiunge sio na Freemason utapata nini nini, wanakudanganya. So kila mtu anaitumia ilivyo. Sasa hapa ndio inakuja sasa vyombo vya dola wanatakiwa wakae. Yani inatakiwa sisi tusiwe tunaacha sheria mpaka siku tutakapo, yani itakapotokea jambo zito ndio tuwe wepesi sana. Mimi na washikaji zangu ambao Fuse imenikutanisha na watu wengi. Yani wenzetu wa Australia anakuambia ikitokea jambo kama linahitajika kujadiliwa bungeni na sheria kubadilishwa, haichukui muda, faster inaenda inajadiliwa, inabadilishwa. Kwa hiyo serikali iwe nyepesi sana kwenda na nyakati, nyakati zinabadilika faster sana. So tusisubiri mpaka madhara, mimi wanasema tusiwe reactive, kwamba itokee jambo ndo sisi tufanye tukio. Inatakiwa tuwe proactive, kwamba tuwe tuna uwezo wa kuproject kwamba tunavyoenda kuna madhara fulani, especially kwenye AI. Hakujaa kuna matatizo makubwa, lakini we can see kwamba tunapoenda madhara yatakuja. Je, tusubiri mpaka tusikie kwamba mtoto wa mkubwa fulani katokea, au imetokea janga fulani, watu fulani wameumizana, ndo tuanze kuna nini? So nadhani serikali inatakiwa ichukue hatua as soon as possible, cha kwanza. Cha pili, elimu. Wao wanakumbusha sana hivi vitu na especially media wanatakiwa pia, mkipata nafasi mara kwa mara vitu kama hivi mnakumbusha watu, kwa sababu kuna psychologically serikali ikikalia jambo kimya au mamlaka ikikalia kimya, japokuwa sheria ipo na adhabu ipo, watu wanasahau, wanaona kama serikali au mamlaka imepotezea. Kwa hiyo mkiwa mnaiongelea mara kwa mara, mfano nitakutolea faini kubwa zinazojulikana za barabarani ni kupita taa nyekundu, kutokuvaa mkanda, hizo zinajulikana na traffic kukamata na kuchukulia adhabu. Lakini kuna faini zingine au kuna adhabu zingine ambazo watu hawajui kama makosa yake yapo. Kuendesha viatu ukiwa na malapa ni kinyume cha sheria.
Yaani ukiendesha gari ukiwa na malapa.
Ukiwa na malapa, unless iwe imebana kuna kitu kimebana kwa nyuma. A lot of people don't know that. Ni kwa sababu mamlaka haziongelei na vipo vitu vingine vingi. Same kwenye media, same kwenye mambo ya mapato na vitu vingine. So elimu ni muhimu sana, yani wakikaa kimya people forget. Na ndio maana makampuni makubwa ya soda, ya vinywaji na vitu vingine, every day wanakuja na njia mpya ya ku make sure kwamba they are relevant, watu wanajua. Kwa sababu wanakuambia out of sight, out of mind. Ukipotea machoni kwa watu na watu wanakusahau.
Nimependa umegusia upande wa serikali. Natamani kusikia content creators, watengeneza maudhui, na wao wafanye nini, kwa sababu imeshakuwa hii ni ajira, watu wanapata pesa, watu wanafanya biashara kwa sababu tu ya biashara ya maudhui, lakini hao hao ndio labda wanakiuka maadili na kwenye jamii tunaamini kwamba wao labda ni viongozi ama ni watu ambao ni kioo kwa watu wengine.
Yes. Ndio. Yes.
Wanaitwa opinion leader.
Sasa wafanye nini na wao ili watengeneze, wawe wawajibikaji pia katika kuhakikisha wanatengeneza maudhui ambayo yanalinda tamaduni kama ambavyo Wizara ya Dr. Gwajima imesema?
So kuna moja kwa bahati mbaya, na hii iko kwenye Kwenye music and entertainment industry kwa ujumla, wabongo sisi ni wafata trend. Zikija mapiano tutapita nazo, zikija kwaito tutapita nazo, zikija rumba tutapita nazo. Hiyo ni cha kwanza. Kwa hiyo maana yake nini? Tunaenda na trend. Kwa hiyo wabongo wanaangalia kitu gani kita trend. Kwenye mi wanafanya tech review, kuna kitu kinaitwa vague marketing terms. Kuna lugha za kijanja za kibiashara ambazo akisema anakuwa hajakosea, lakini at the same time hayuko sahihi. Anaweza akaficha jambo ndani ya kauli ambayo iko vague, iko wazi. Kwa hiyo inabidi serikali ishirikiane na watengeneza maudhui vizuri, friendly,
Isiyo matamko.
kwanza isiwe matamko, alafu isiwe tu kama nyampare, kamata, piga, fungia, zuia, isiwe hivyo, iwe friendly, kae kishikaji na watu. Nadhani hata walimu ambao walikuwa wanatufundisha, ambao walikuwa washikaji zetu, tulikuwa tunaelewa zaidi, kwa sababu tulikuwa tuko happy kuwaona na katika darasa lake tuna pay attention muda mrefu kuliko yule ambaye alikuwa mkali. So serikali ikae na watengeneza maudhui, kwanza iwaelimishe na iwaombe pia wao wa play part yao, kwa sababu mtengeneza maudhui at the end of the day anaangalia biashara yake. Atengeneze maudhui, iuze, kama ni YouTube imlipe, kama ni matangazo yaje. Hakei sana kule, lakini serikali inaweza ikakaa ikaongea na jamani, tutengenezeni kampeni kwa pamoja, muwe mnaongelea hivi vitu. Unaona kuna disclaimer. Mara nyingi sana unaweza ukaangalia stunts za magari, let's say drifting nini na vitu kama hivyo, alafu wanakuangalia disclaimer, don't try this at home, usijaribu nyumbani, kwa sababu waliofanya vile zile stunts ni wataalamu, professional drivers using wanaita controlled environment. Kwa hiyo sija ukaona ukasimama tu pale kwenye mataa ya Salendo ukaamua kupiga nani ukadhani ni kama wale. So watengeneza maudhui wanatakiwa watengeneze, alafu kama ni kitu ambacho huenda kikashawishi mtu sivyo, mwisho watoe disclaimer, jamani, haya ni maigizo, usifatishe. Umeona? Wanaweza somehow wakatoa jamani, msipotoshe umma, msifanye maudhui ambayo sio, toeni taarifa. Umeona? Lakini pia on the other hands, moja incentive ni kitu ambacho nimekuwa na kinanisikitisha kwamba serikali pia ina incentive nzuri kwa watu, kwa sababu serikali yetu huwa inasubiri. Unaona, tumeongelea kwamba watu wameweza kutengeneza soko na kuishi kutokana na maudhui ya mitandaoni. Serikali haija play part yoyote kuwawezesha, sawa. Ila sasa hivi soko limekuja, unawasikia inabidi tuanze kuwatoza kodi. Hawajasaidia chochote whatsoever, na niko tayari kusikia yeyote atakayesema kwamba tumewasaidia 1 2 3. Either kwa kuna siku hizi kuna bando mpaka za chuo, kuna bando za watoto. Je, kuna bando za content creator? Hakuna. Je, katika vifaa ambavyo tunatumia leo, mimi nimetoka kuagiza tripod moja, imekuja ikawa imezuiwa, ikabidi nienda posta, ikabidi waikague, kukawa kuna mlolongo mrefu, ndo nikajieleza, ndo nikapewa. Umeona? Lakini it goes that way. Katika ma DJ vifaa vyetu havina any incentive. Vifaa vizuri vya DJ unatakiwa uagize nje. Sawa? Lakini so serikali isiwe kwamba inasubiri ng'ombe kashanona anahamia pale. Wawe wanawawezesha. Ukiwawezesha na wao content creators wanasema hao wenetu, serikali washikaji zetu, wanapotaka baadhi ya vitu tusaidiane, tunasaidiana.
Kabisa.
Yes.
Temi, ulikuwa na swali kwa Sma?
No, nilikuwa nataka niongezee pale kwa sababu kama unaona sasa hivi kitu ambacho amekizungumza Dr. Gwajima kimetokea kwenye podcast na kumekuwa na wimbi kubwa la watu wengi wanaotaka kufanya podcast sasa hivi.
Na mimi ni mmoja wa wahamasishaji wa watu kufanya podcast.
Podcast ya ukiangalia mwaka 2017 kushuka chini podcast zilikuwa chache. Nakumbuka by then wakisema unataka kufanya podcast watu wanakushangaa.
Yes.
Lakini sasa hivi watu wengi wamezoea. Kwa na podcast ina uhuru, una uwezo wa kufanya podcast hata masaa 3 wewe tu na unaweza kuongea chochote.
Yes. Yes.
Kwa pale ndo wanatoka pia opinion leaders. Kwa watu wakianza kuziamini podcast na watu wakawa wanaongea chochote wanachojisikia kuongea, wanaweza kupotosha. Ulichokihimiza kwamba elimu iongezwe na kutoa hizo disclaimers. Mimi kuna matangazo nayaonaga kwenye televisheni za nje. Unakuta labda ni tangazo tu la soda au tangazo lolote la vitu vya sukari, pale chini wanaandika matumizi ya sukari ni hatari kwa afya yako.
Yes. Sigara ukinunua 3/3 ya box la sigara ni disclaimer and warning kwamba hii ni hatari kwa afya yako. Alafu unajua sometimes inabidi tuwe realistic. The honest truth, ukweli kabisa, uhuru uliopitiliza una madhara.
Kabisa.
Umeona? So regulation inatakiwa iwepo, sio ya kuminya, sio kandamizi, lakini kwa kuna regulation fulani ambayo ya kumkumbusha.
Ya kumkumbusha japo mtu.
Kuna freedom of speech, lakini hata hizo nchi ambazo unaambiwa freedom of speech, kuna baadhi ambayo ukizidi, tumeona kama Julius Assange kakaa miaka 4 jela Uingereza.
Na walimruhusu atoke baada ya yeye kukubali kulazimishwa kukill guilty. Kwa hiyo inabidi watu wawe na kaa content creators pamoja na serikali wanajadiliana pamoja, yani iwe ni serikali isiwe kwamba ndo komando kipenzi kila kitu unafanya wenyewe. Iwe inashirikiana na watu, wanakutana, wanajadiliana, wanatafuta mfumo pamoja.
Muda unatutupa mkono Sma, lakini natamani kusikia kitu kimoja. Ukienda nchi nyingine ama mataifa mengine unakuta kuna umoja labda wa content creators. Nimeona Kenya pia wameanzisha umoja wa wasimamizi wa maudhui.
Sawa.
Wao wanadai tu haki ya kwamba hatuambiwi tunavyoomba kazi, hatuambiwi kwamba labda tutakutana na maudhui ya kutisha ambayo yatatupa trauma, lakini tunapewa target kubwa labda kwa siku tu moderate maudhui 1000. Kuna haja sasa ya hapa Tanzania pia kuwe na umoja labda wa watengeneza maudhui kuhakikisha kwamba wanakuwa wanapeleka mapendekezo kama haya. Unajua kuna muda labda hatusemi, mimi mwenyewe natengeneza maudhui lakini labda hatusemi kwamba hizo ndo changamoto ambazo tunakutana nazo, labda tungependa 1 2 3, lakini huenda tungekuwa organized hata watu labda tungepata ile attention labda ya mamlaka na watu wengine kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazingira mazuri zaidi tunapokuwa tunafanya kazi zetu.
It's very true. Yani kukishakuwa kuna umoja, hata mamlaka inajua kwamba niongee na kina nani. Lakini mkishakuwa kila mtu yuko kivyake, unaongea na nani? Mmoja atapinga bana, huyu aniwakilishi, huyu ana maudhui ya aina fulani, kwa hiyo umoja ni kitu cha msingi sana. Lakini pia upande wa pili pia ningeasa serikali iwe inaenda na nyakati, kwamba kuna baadhi ya sekta na idara iende na vijana, kwa sababu wao ndo wanaenda na nyakati. Kwa hiyo wanaweza kuona jamani, sasa yani wawe proactive. Sio yani mimi katika kitu ambacho huwa kinanisikitisha ni kwamba mpaka jambo litokee ndo unasikia ni kama moto wa kifuu unawaka, ile jambo likipita limepita. Kwa hiyo kuna watu ambao ni proactive, ni vijana, wanaona, wanaweza kuproject kwamba tunapoelekea within the next 2 years, mfano sasa hivi tumeingia 2025, si ni mwaka wa uchaguzi. Smart people can project kwamba kuna uchaguzi unakuja. Kwa hiyo kuna baadhi ya fursa zinakuja. Matapeli wanaona fursa hiyo watapiga, na watu ambao ni smart wanaona fursa hiyo watafaidika. So sasa serikali inatakiwa iwe na watu ambao wanaweza wakaona hivi, wawe makini mapema, waangalie jinsi gani ya kumoderate. Na kumalizia, kurudi kwenye swali lako, it's very true, lazima kuwe kuna umoja wa content creators, itatusaidia sana. Yes.
Asante sana DJ Sma, tumezungumza poa sana, lakini pia umetoa elimu nzuri, wito mzuri kwa serikali. Na sisi hapa Kasrini bwana tumefurahi sana. Karibu tena.
Asante.
Hapa ni nyumbani.
Hapa nyumbani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.